Tumeanza ziara yetu ya mtaa kwa mtaa tarehe 1 mwezi wa 6 na tunategemea kuimaliza kwenye tarehe 16 mwezi wa 7. Lakini leo tumemaliza kata ya Pemba Mnazi, tarafa ya Pemba Mnazi ambayo ina mitaa 15. Nimekutana na changamoto nyingi, zingine zilikuwa binafsi ambazo tumeweza kuzitatua hapo kwa hapo, zingine zilikuwa za kijamii, kwa mfano kidogo uhaba wa madarasa ambao umefanyiwa kazi, umeingizwa kwenye budget. Lakini changamoto kubwa sana ambayo nimekutana nayo katika kata ya Pemba Mnazi, mimi pamoja na watumishi wenzangu, ni miundombinu ya barabara. Na mimi nimepita binafsi, nimejionea miundombinu ya barabara kwa kweli bado ni changamoto. Na mimi naomba nitoe rai kwa TANROADS na TARURA, kuna haja kubwa ya kuiangalia Kigamboni kwa macho mawili. Tunahitaji barabara. Barabara ni changamoto kubwa sana, na mimi nimeungana na wananchi katika hilo. Na kwa kuwa mimi niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, nitafuatana na TANROADS na TARURA kuhakikisha tunatatua changamoto hii kwa uharaka zaidi. Lakini vile vile changamoto kubwa ambayo wananchi wameilalamikia ni mapori mengi katika kata hii ya Pemba Mnazi. Na kwa sababu nadhani ndio kata pekee yake ambayo bado haijaendelea kwa haraka zaidi, na nitoe rai kwa wananchi wote wenye maeneo yao Pemba Mnazi kuyaendeleza. Nilisema mwanzo wa ziara hii kwamba wenye mapori yote wayaendeleze, nasema tena wayaendeleze. Katika kuendeleza sio lazima ujenge nyumba, unaweza ukapanda hata mipapai, unaweza hata ukalima, ukafyeka, ukapanda miti ili kuepusha kwanza uhalifu ambao unaweza ukatokea, lakini na uendelezaji wa kata yetu ama mji wetu. Kwa baada ya kusema hayo, hayo ndo makubwa ama ndo changamoto kubwa ambazo tumekutana nazo katika kata yetu. Wito wangu, naomba sana wananchi wafanye subra. Mambo ya serikali yanaenda kwa utaratibu na mchakato, lakini serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu na inafanya vitu kwa uharaka zaidi, inawajali wananchi wake. Kwa hiyo tuvute subra kidogo, mama yuko kazini, atatufikia Kigamboni.
Lingine Mheshimiwa DC, kama kiwango cha lami bado, japo chikifusi mtumwagie, kwa sababu hii barabara imekuwa imekufa sana. Tunashindwa kutoka. Karavati zote zimevunjika. Leo bahati nzuri umekuja hizi siku tatu jua limetoka. Lakini kama ungekuja juzi huku nadhani usingeweza kufika kwa maji yalikopo hapo kati potea. Na sijui huko unakotaka kwenda potea bondeni kama kutafikika kutokana na hali ya maji huko. Barabara zimekufa.
Naitwa Shabani Athmani Mdugi. Kero yetu umeme. Umeme kuna sehemu zingine unapelekwa, lakini sisi kwetu zingine bado. Na masikitiko sana, nguzo kwetu zingine hazifiki. Tunaona wenzetu Songani wanapelekewa, lakini sisi kuna mitaa mingi zilipimwa, lakini nguzo wameng'oa, na sasa hivi hatuna nguzo. Sehemu nyingi sana nguzo zimepungua. Tunahitaji nguzo muhimu, nguzo tunahitaji na tupate umeme. Umeme sehemu zingine hatuna, tunahitaji sana wa umeme.
Sasa hivi ni wakati wa masika, lakini wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 8, mheshimiwa, hapa tuna tatizo la maji. Nasema tatizo la maji, lakini watu wengi watanishangaa kwa sababu tuna mradi mmoja mkubwa sana wa maji ambao sasa hivi unamilikiwa na DAWASA. Lakini kuna baadhi ya maeneo mheshimiwa, hayo maji hayajafika. Tunatumia sasa hivi baadhi ndo masika kama hii, watu tunatumia maji ya mabondeni ambao ni visima vya kuchota na ndoo. Aidha kuna wafadhili wameleta visima vya kuchimba hivi vya malingi, lakini navyo vinafanya kazi wakati wa masika. Wakati kuanzia mwezi wa 8 vinakauka vyote. Lakini sasa kama vikikauka tunatumiaje, inakuwa ni shida. Sasa kwa kuomba kupitia wewe mkuu wa wilaya, maeneo ambayo hajafikiwa na huo mradi, tulikuwa tunaomba DAWASA waweze kusambaza maji na kufikisha maeneo ambayo ni tata kwa ajili ya changamoto ya maji.